Iwe.
Nazoyoka chaudière emati.
Nasikia moto inapanda.
J'entends chaudière ezomata.
Nasikia moto inapanda.
Sois prêt.
Kuwa tayari.
L'Esprit de Dieu, il va agir.
Roho wa Mungu atatenda.
Ata opingaka.
Hata kama unakatalaka.
J'aime ce Dieu de MCSA.
Napenda Mungu wa MCSA.
Ye azalaka moto ya mapinga.
Anakuwa mtu ambaye
Alingaka moto oyo apingaka ye.
anapenda wanampingaka.
Dieu aime les gens qui s'opposent.
Mungu anapenda Mungu mtu ambaye anampinga.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Je réponds au nom
Naitwa kwa jina
de l'enfant de Dieu, fils de Dieu, le pasteur Pascal.
ya mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, Pasteur Pascal.
Et je suis un fils d'entre les fils
Na niko mwana katikati ya wana ndani ya hii communauté.
dans la communauté. Et je bénis le Dieu de mes parents.
Nabariki Mungu wa wazazi wangu.
Que votre Dieu continue à vous amener trop loin.
Mungu wenu aende kutuinua tena zaidi.
Je bénis là où notre papa il est.
Nabariki mahali baba yetu anapatikana.
Que l'onction qui est sur notre papa continue à nous amener dans la profondeur.
Na upako ambao uko juu ya baba yetu iendelee kutupeleka ndani ya ulinzi.
Alléluia.
Haleluya.
Je suis marié.
Ninaoa, mke wangu anaketi pale, anaitwa Mama Rite.
Ma femme, elle est là. Elle s'appelle Maman Rita. Je dis merci pour sa vie.
Nasema asante juu ya maisha yako bila kukawia.
Sans pour autant tarder, je vais parler de quelque chose.
Nitaongelea kitu kimoja.
Je dis merci aux collaborateurs au bureau pastoral.
Nasema asante kwa wote ambao wanahusika na bureau pastoral.
Merci pour cette prière que vous avez fait pour nous.
Asante kwa maombi mlifanya.
En tout cas, l'onction est au milieu de nous.
Kweli upako uko katikati yetu.
Qui a senti ça?
Nani amesikia upako?
Qui a senti ça?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Qui a senti ça? Vous savez, c'était le dimanche que maman a dit.
Unajua ni siku ya Mungu ilipita na alisema.
Il a parlé sur le Saint-Esprit.
Aliongelea Roho Mtakatifu ndani ya Matendo ya Mitume.
Dans Actes des Apôtres, comment le Saint-Esprit est descendu, comment l'Église a commencé.
Namna gani Roho Mtakatifu alishuka, namna gani kanisa ilianza.
Ce qui m'a béni, c'est de voir l'Église a commencé à s'agrandir, à s'épanouir
Ambayo ilibariki ni kuona kanisa iliendelea kunenepa
au travers seulement des comportements des disciples.
kupitia Matendo ya Mitume.
Alléluia. Mais ce matin, Dieu m'amène à te parler, à te partager quelque chose
Amen. Na usubuhi wa leo Mungu ananituma nikuambie kitu kimoja
qu'on appelle l'école de la patience.
ambao wanaitwa shule ya uvumilivu.
L'école de la patience.
Shule ya uvumilivu. Haleluya.
À l'école de la patience, il y a des choses que nous devons avoir.
Ndani ya shule ya uvumilivu kuna vitu ambao tunapaswa pata.
Bien-aimés dans le Seigneur, si tu n'es pas dans cette école de la patience,
Mpendwa katika Bwana, kama hauko ndani ya shule la uvumilivu
tu ne trouveras jamais, jamais, jamais
hautapata kamwe kamwe
la chose que tu es venu chercher à l'église.
kitu ambacho ulitafuta kanisani.
Un fils de Dieu, je ne dis pas un enfant, parce qu'un enfant, il est à l'image d'un esclave.
Mwana wa Mungu, siseme mtoto, maana mtoto yeye anafananishwa na mtumwa, lakini mwana
Mais un fils, il connaît ce qu'il fait dans sa vie.
anajua yale ambayo anafanya maisha yake.
Je vous demande de toujours connaître ce que tu fais dans ta vie.
Na kuomba kwa anajua venye unafanya maisha yako.
Ne viens pas à l'église seulement parce que
Usikuje mkanisa juu bakuone tu.
non, non, ne viens pas à l'église parce que otiaki kabelo, otiaki, otiaki.
Hapana. Usikuje mkanisa juu ni vala mzuri.
Mais je te conseille ceci, viens à l'église parce que tu cherches quelque chose que le monde ne t'a pas donné, que tes parents ne t'ont pas donné, que ton mari ne t'a jamais donné, que ta femme ne t'a jamais donné.
Lakini nakuomba hivi, kuja kanisani maana unatafuta kitu ambao ulimwengu haikupatia, ambao wazazi wako ambao mume wako hayakupatia, ambao mke wako hayakupatiaka, ambao anatuleta mahali hapa, haiko vitu vya ulimwengu, haiko vitu vya ulimwengu, vitu ambavyo vitapita, vitu ambavyo vitaisha.
Et ce qui nous amène dans ces lieux, ce n'est pas des biens matériels, ce n'est pas des choses matérielles, des choses qui vont passer, des choses éphémères. Mais tu viens à l'église parce qu'il y a quelque chose qui s'appelle enlèvement.
Lakini unakuja kanisani maana kuna kitu ambayo inaitwa kufufua.
Venir chercher quelque chose de l'église, ce n'est pas seulement qu'on te donne, qu'on te prophétise.
Vitu kanisani na kupatia na kutabiria, hapana.
Ça, c'est trop bas.
Ile ni ya chini, ni ya chini sana.
C'est trop bas. Viens à l'église, que tu saches qu'un jour, un jour, Christ viendra prendre l'église.
Kuja kanisani ujue eti siku moja, siku moja Yesu Kristo atakuja chukua kanisa.
Où tu seras pendant que l'église sera enlevée?
Mahali gani utakuwa wakati kanisa itachukuliwa?
Les habits ne t'amèneront nulle part.
Mavazi haitakupeleka fasi,
La prophétie ne t'amènera nulle part.
unabii haitakupeleka fasi.
Seule la parole
Kanisani.
Pour avoir des combats entre nous.
Sio tuanze pigana katikati yetu.
Non. Nous venons à l'église pour que nous puissions demeurer dans la présence de Dieu.
Hapana. Tunakuja kanisani ili tubaki mbele ya uwepo wa Mungu.
Nous venons à l'église chercher ce que Dieu veut de nous.
Tunakuja kanisani kutafuta yale ambayo Mungu anapenda kwa ajili yetu.
Qu'est-ce que Dieu veut de toi?
Mungu anapenda nini kwako?
À l'école de la patience.
Ndani ya shule ya uvumilivu nitasema kitu kimoja.
Je veux dire quelque chose. La patience est l'un des fruits
Uvumilivu ni tunda moja ambayo ni ya mzuri
très excellents dans les dons de l'esprit, dans les fruits de l'esprit.
ndani ya matunda ya Roho Mtakatifu.
Si vous allez lire Galates 5, 22,
Kama utasoma pale Matendo ya Mitume 5:22, Galati,
donc Galates 5, 22,
ndani ya Galatia 5:22
vous allez trouver aussi les fruits de l'esprit qu'on appelle patience.
utakuta matunda ya Roho ambayo yanaitwa uvumilivu.
Il y a un adage qui dit ceci.
Kunakuwa kitu kinasema hivi:
La patience est amère,
uvumilivu inakuwa uchungu,
mais ses fruits sont très doux.
lakini matunda yake ni tamu sana. Haleluya, haleluya.
La patience est amère.
Uvumilivu ni uchungu kweli.
La stérilité est amère.
Utasa ni uchungu.
Vous pointer du doigt est amer.
Wanakusheta vidole ni uchungu.
Le célibat est amer.
Kukosa kuoa kuolewa ni uchungu.
Les moqueries est amer.
Kuchekelewa na watu ni uchungu.
Mais je vais te dire ce matin, il y a un remède, il y a un médicament qu'on appelle la patience.
Nitakwambia usubuhi wa leo, unakuwa dawa, uko dawa ambayo inaitwa uvumilivu, inaitwa uvumilivu.
On appelle la patience. La Bible dit ceci.
Biblia inakwambia hivi, Biblia inanibariki, neno la Mungu linanibariki.
La Bible me bénit. La parole de Dieu me bénit. Ah! Les problèmes atteignent le juste.
Shida inapata watakatifu, shida inapata watakatifu, lakini, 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 naambia mtu shida inaweza kukupata, lakini,
Le problème atteint le juste. Mais, je dis à quelqu'un, le problème peut t'atteindre. Mais, les moqueries de ce monde peuvent t'atteindre.
kuchekelewa ya hii dunia inaweza kukupata, vita ya hii dunia inaweza kukupata, lakini nakupokea habari njema.
Les combats de ce monde peuvent t'atteindre. Mais je t'amène une bonne nouvelle. Le Dieu de Maman Rachel, il est venu de te dire, mais,
Mungu wa mama Rachel ananiambia kukuambie, lakini, Mungu wa milele
l'Éternel, il est à la droite, il est à la droite, il est à la droite, et il va te délivrer. Il va te délivrer.
atakufungua.
Pourquoi?
Lakini maana
Parce que tu as un esprit de patience.
uko na moyo wa uvumilivu.
L'église ayant l'esprit de patienter.
Kanisa tukuwe na moyo wa uvumilivu.
Ah! Je ne dis pas que tu ne peux pas manquer de combat.
Siseme kama hawezi kosa vita.
Je ne te dis pas que tu ne peux pas passer dans la vallée de l'ombre et de la mort.
Sikwambia hivi kama hautapita mbonde la giza.
Non, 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 non.
Hapana.
Un enfant de Dieu, un fils de Dieu, il passe dans la vallée.
Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu anapitaka tu mbonde, lakini ili apitie mbonde, uko Mungu wa MCSA ambaye anakusindikiza ndani ya bonde.
Mais pour qu'il passe dans la vallée, il y a le Dieu de MCSA qui l'accompagne dans la vallée. Parce qu'il y a ce qu'on appelle mais.
Maana kubwa ambayo inaitwa lakini, lakini, lakini inafananishwa na uvumilivu.
Mais, égale la patience. La patience, c'est une attitude qu'un enfant de Dieu, tout fils de Dieu, doit avoir.
Uvumilivu ni hali ambayo kila mwana wa Mungu anapaswa kuwa nayo. Kweli
La patience et l'aptitude à celui qui va écrire
uvumilivu iko hali ya mtu ambaye anaandika, iko hali
et l'aptitude à garder son calme
ya kuchunga kimya na ya kuweza kujifunga mbele ya kuchunga na kukawia,
et à se maîtriser face à l'attente, à un retard ou à une situation de tension.
ama hali moja ya mvurugo.
Je peux dire encore un autre mot, c'est une vertu
Nitasema kwa hali nyingine, ni kitu ya maana
qui permet de tolérer
ambayo inakusaidia kuvumilia na
les difficultés, les souffrances, sans s'irriter,
shida bila kukasirika,
ni chercher à se venger.
ama kutafuta kulipisha kisasi, Lakini
Mais est de persévérer
na kubaki na kuvumilia
dans une tâche malgré les problèmes.
hata shida na kupitia, hata shida, usikasirike kwa Mungu.
Malgré les problèmes, ne s'irrite pas contre Dieu. Malgré les moqueries de ce monde, ne s'irrite pas contre Dieu.
Hata watu wakucheke, usisirikie Mungu.
Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu.
Yote inatendeka mema kwa wale ambao wanampenda Mungu.
Même si aujourd'hui tu n'as pas encore, elle est au concourir contre Dieu d'Israël.
Hata kama leo haujapata, Mungu angali na kutengenezea.
Alors, les avantages de la patience.
Lakini na zile thamani ya kuvumilia.
Un jour, un homme qui s'appelle Job.
Siku moja mtu anaitwa Yobu.
Job, il veut maudire même les vôtres qu'il a mis au monde.
Yobu alipenda laani matumbo ambayo ni mzaa.
Dieu n'a pas répliqué.
Mungu hakusemaka kitu.
Parce que Dieu savait, Job, dans toi, j'ai préparé une double portion.
Maana Mungu alikuwa anajua, Yobu, ndani yako nimetengeneza mara pili baraka yako.
J'ai préparé une rémunération que le monde ne t'a jamais donnée.
Nimekutengenezea malipo ambayo ulimwengu hayakupatiaka, ambapo naishi asubuhi wa leo.
Ce que tu es en train de vivre ce matin, en toi, il y a la double portion que Dieu a préparée.
Ndani yako kuna mara mbili ya baraka.
Ah, il n'y a pas quelqu'un qui m'a entendu.
Hakuna mtu alisikia.
Dans toi, il y a une rémunération que le monde ne t'a jamais donnée.
Ndani yako kuko malipo ambayo ulimwengu hayakupatiaka.
On peut te donner un habit ou quelque chose de l'argent.
Wanaweza kupatia nguo wala mavazi,
Mais quand tu tournes le dos,
lakini wakati unawapatia mgongo, ule mtu alikupatia anaanza kukusheta midomo, njoo ule alishateseka.
la personne qui t'a donné,
Hicho mimi namvalisha.
mie ndio na pas vivre.
Hey,
C'est ça le monde.
dunia njoo hii.
Le
Dunia
monde que nous sommes en train de vivre aujourd'hui, c'est un monde de moquerie.
ambayo tunaishi leo ni dunia ya kuchekelewa, ni dunia ya madharau.
C'est un monde de négligence. Parce que tu demandes seulement, on commence à se moquer de toi.
Ukiomba wanakupatia, wanakuchekelea.
Je vais dire à quelqu'un, papa, papa, que Dieu te bénisse, le jeudi tu m'as béni.
Naambia mtu mmoja, Papa Kabongo, siku hilo linibariki.
Que le Dieu de MCSA continue à t'amener loin.
Mungu wa MCSA kuinue zaidi.
Il a dit, il refuse toujours dans sa vie
Alisema hivi, kitu anakatalaka maisha yake kuanza kuombaomba.
en train de demander. C'est ce qu'il a dit.
Ndio kitu alikwambia hapa.
Un fils de Dieu ne demande pas.
Mwana wa Mungu alombake. Amen.
Vous voyez l'onction qui est dans cette église.
Unaona upako ndio kwa kanisa.
C'est une onction à multisystème.
Ni upako ambaye inakuwa na namna mingi ya kutenda.
Tu as besoin de mariage, on va te donner le mariage.
Unapenda ndoa utaipata.
Tu as besoin de l'argent, tu deviens millionnaire.
Unapenda pesa unakuwa bilionea.
Moi, je suis d'abord millionnaire.
Mimi niko milionea.
Moi, je suis millionnaire.
Mimi hapa niko milionea.
Je suis millionnaire.
Mimi ni milionea.
Parce que le Dieu de mes parents, c'est un millionnaire.
Maana Mungu wa wazazi wangu ni milionea.
C'est pourquoi, alobaka mobola te dit na Kinshasa.
Haleluya. Sio maana wanasemaka hivi, maskini,
Mobola te dit.
maskini wa kiburi, maskini wa kiburi.
Est-ce que mobola te dit, le Dieu que je porte, je ne peux pas le déshonorer.
Mungu ambaye ninabeba hawezi kunizaraulisha.
La Bible dit à Jérémie, c'est eux qui viendront te chercher.
Biblia inasema Yeremia, ambao watakuja kukutafuta, haiko wewe utawaendea.
Mais ce n'est pas toi qui vas aller chercher. Je dis à quelqu'un, si tu es toujours dans l'habitude d'aller demander, demander,
Naambia mtu mmoja, kama unakuwa na tabia ya kuombaomba,
tu resteras toujours en train de demander.
utabakia kalombalomba.
Mais si tu deviens quelqu'un, mobola te dit,
Lakini kama unakuwa mtu, unakuwa mtu maskini wa kiburi, unavumilia tu mbele ya Mungu, unasema niko ndani ya Mungu, hata leo mimi nakosewa, kesho yangu nitapata.
opike kaka na présence ya Nzambe. Olobi na kati ya Nzambe, ata lelo nazangi, lobi nango nakozwa. Ata opike na kati, lelo naza nango te, mais Nzambe mama na sele akopesa nga.
Kama unavumilia tu, leo sina kitu, lakini Mungu wa mama na shida atanipatia.
Dieu honore ceux qui l'honorent.
Haleluya! Mungu anaheshimu wale ambao wanamheshimu.
Yo oza ozo déshonorer Nzambe.
Wanazaraulisha Mungu juu ya kulombalomba watu.
Mpona bisenga sengala. Ok, j'entre, je termine.
Naendelea na kumaliza
Ok, premier avantage
na mafaa ya kwanza ya uvumilivu kwa maandiko naandika, uvumilivu
de la patience à celui qui est en train de lire. La patience engendre l'assurance
inazaaka ukamilifu
de voir s'accomplir les promesses de Dieu.
na kuona kutimilika kwa
Les promesses, ahadi ya Mungu.
ahadi ya Mungu.
Je vois un homme qu'on appelle notre père Abraham.
Baba yetu Abrahamu
Abraham, il a patienté.
alivumilia, na kupitia uvumilivu wake
Et par sa patience, Dieu l'a appelé l'homme de la foi.
Mungu alimuita baba wa imani.
Parce que si tu veux qu'on te donne un nouveau nom,
Maana ukipenda wakupate jina mpya,
on ne te donnera pas le nom de ta famille.
hapana kupatia jina ya jamaa yako,
On ne te donnera pas la grandeur de ta famille.
hapana kupatia ukubwa ya jamaa yako, lakini watakupatia
Mais on te donnera le nom qui est établi dans les cieux.
jina ambayo iko pale mbinguni.
La promesse de Dieu est égale à proportionnelle à la promesse, à la patience de Dieu.
Na ahadi ya Mungu inalinganishwa na uvumilivu wa Mungu.
Si tu n'as pas la patience de Dieu,
Kama hauna uvumilivu wa Mungu,
la promesse de Dieu, tu ne le verras jamais.
ahadi za Mungu utaonake natimilika.
Nga bozomona nga awa.
Unaniona jinsi niko hapa?
Boyimaso.
Nilikuwa boy mason.
Boyimaso.
Boy mason wa kuenea.
Vile vimabidoni wanakataka wanataka mo nini? Si mobito, vile vidogo. Vile, Mimi naona vipandisha yulu.
Amen. Nasoma tisa likolo.
Les gens passent comme ça.
Bato bazoleka boye.
Mtoto mama anasema.
Mbona mama Rachel yeye?
Il va nulle part.
Azosala nini wana?
De manquer avoir la patience dans la vie,
Kukosa uvumilivu ndani ya maisha,
tu perds aussi la destinée.
unapotea lengo lako.
Si tu n'as pas la patience, sache bien que ta destinée, elle sera déviée.
Kama hauna uvumilivu, utapoteza mwelekeo wako.
Kutokuwa na patience yangu,
Kozanga kozala na patience, nakomi boye mazo mama.
nikaenda kwa boimaso mama.
Kwa wakati
Mimi naanza kwa nyangula vitu.
nabaki kotombola biloko,
Nisinge nyangula kama maisha.
nalingaka kosimba yango na vi na nga te.
Muone mtoto tu wa mama wa hivi.
Kaka mwana ya mama ya boye, nga nazala boye mason,
Mimi nikuwa boimaso. Bana bila sehemu.
bazobenga yo he akufi oyo asili.
Ule shakufa tu. Juu ya nini?
Mpona nini?
Bananipa jina ile iko yangu.
Bapesi nga kombo eza ya ngai te, mpo nazangi patience.
Juu siko patient. Mais la patience égale l'éternité.
Lakini uvumilivu inalinganishwa na umilele.
Si tu as la patience, le ciel t'appellera vaillant guerrier.
Kama uko na uvumilivu, mbingu itakuita mshindi.
Merci mes parents.
Asante wazazi wangu, esika bolongola ngai.
Wewe mnaenda nitosha. Kama mungerudiana kama leo nishiko.
Soki boyaka te, mbele naza lelo te, naza liboso na bino te, mbele nakufa na nga kala.
Kama siko mbele yenu leo. Kama nishashi kufia yangu. Juu ya Mungu wa madhabahu hii.
Mpona Nzambe ya etumbelo oyo ayokeli ngai mawa.
Akanisikia huruma mimi. Nzambe ya mishima wetu.
Ka Mungu wa huruma, Mungu wa huruma.
Nzambe wa mkatonga wetu. Lokombe wetu.
Haleluya.
Akanitosha mule mule mavitu.
Alongoli nga na Lodeba,
Akanitosha mumubi mu uchafu.
alongoli nga na saleté, alongoli nga na kotiolama, esika namemaki biloko ya bosoto.
Akanitosha mu madharau. Kwenye nilikuwa nabeba vitu vya jina ya aide maçon.
Haleluya.
Kumbe ndani ya aide maçon vitu wananiita mo pasteur.
Kama na kati ya wadi mason bazobenganga pasteur.
Mu maisha ya watu iko na kuona ndani.
Na vie ozobika lelo, Nzambe ozomona makombo mosusu, na bomoi ozolekela lelo, eza na kotombola na mosusu.
Mungu mambo ya mambo jina ingine. Mu maisha ya iko na kuona ndani. Mungu ama ingine grandeur. Leo wanaweza kuona kwa mpangai.
Bakomona oza locataire, bakomona ozobala te, bakomona oza na bana te.
Leo wanaweza kuona auolewe. Leo wanaweza kuona una watoto. Lakini mimi nataka mambo ya hapa.
Kasi mama moko awa ndenge balobaka koleka lobi, esika kombo mosusu lobi, kasi lelo ekomi kombo mosusu.
Yesu inasemaka kushinda jana. Jana walinipa jina ingine, lakini leo wananipa ingine jina. Jana walinisahau, lakini leo Mungu wa mama Rachel ananipatia mafuta, ananipatia mafuta, na ile mafuta niko nawekea watu mikono, na mimi nasema Mungu wa mama Rachel, Mungu wa agano, simama hapa na maparalytiques wasimame na waanze kuona.
Lobi batiolaki lelo Nzambe mama na che apesi nga mafuta, apesi nga mafuta, mafuta wana nakosimba bato Nzambe, Nzambe telema awa. Haleluya.
Njia nini?
Mpona nini?
Niliokolewa.
Na bikisamaki.
Si tu n'as pas la patience, tu n'auras pas aussi l'assurance.
Kama hauna uvumilivu, hautapatwa kukamilisha.
Ndio. Nilikuwa mimi kanisa hii.
Nazalaki na église oyo, nalingaka nakima église oyo.
Nilitaka kimbia hii kanisa mimi. Mama kanifuata.
Mama alandaki ngai, yaka nanu awa, papa nazoluka yo.
Huyu kwanza hapo. Baba wanamtafuta. Mimi moro.
Kaka ngai oyo
Bakasha mako.
kobeta ngai bakashamako, nalobaka ndenge nini te.
Nilisuseko. Mais mama ananiambia hivi.
Mama na ngai ayebisi ngai boye:
Aseme mtu mwenye anaanikaka manguo kukamba.
moto oyo
Nikakutana ke kumbe niko na wasiwasi,
Naye kokuta te nzoka naza na kolenga soki natiki bilamba libanda bakoyiba,
nikaacha manguo nje wataziniiba, nikaacha place yangu kuko mtu mwenyewe atapailia.
soki natiki na esika na nga moto mosusu akofanda,
Kama hauna patience watakunyang'anya kiti yenyewe unaikala.
soki oza na patience te bakobotola wana kiti na yo. Haleluya!
Patience yako itakupatia siasa kuikala ule kiti.
Uvumilivu wako ekopesa okokasa kofanda na kiti wana, ata batindika yo ndenge nini, ata babeta yo poison ya lolenge nini, kasi patience na yo ekobatela yo, ekokumba yo esika mosusu.
Hata wanakusema aye, hata wanakupiga poison ya 10,600 volts, mais patience yako itakuprotéger na itakubeba mu grandeur. Ah, sema amen. Ninamaliza.
Nasilisi.
Deuxième avantage.
Kitu cha pili
Ziko 14 mimi napata tumbili kwanza.
ezali 14 apesi kaka mitano na avantage ya uvumilivu inatupulizia hewa ya mbingu,
L'avantage de cette patience, elle nous souffle la vie spirituelle. La vie spirituelle qui est nécessaire
maisha ya mbingu ya kiroho ambayo iko ya maana,
pour nous préserver de la parole de Dieu.
ili tulinde na neno la Mungu.
Je répète, la patience, elle nous donne le souffle
Narudilia, uvumilivu inatupatia pumzi ya maisha ya kiroho
de la vie spirituelle qui est nécessaire pour nous préserver de la parole de Dieu.
ambayo ni ya thamani, ili tuweze kutulinda na neno la Mungu.
Unajua, kama hauna patience ya Mungu, vie spirituelle yako inakuwa kama mtu mwenye na sexe.
Oyebi, soki ozangi patience na makambo ya Nzambe, bomoi na yo ya molimo eza lokola moto ya sekuseku,
Anakuwa mwenye épileptique.
aza lokola moto, aza moto ya kokweya, akotelema lelo, lisusu akwei lobi.
Samu anasimama, tena samu anaanguka. Vie spirituelle yake haiko stable.
Oza stable te na spirituel, ozozanga patience.
Juu ya nini? Haiko patient. Mtu mwenye ana patience anakuwa mtu yuko épileptique
Moto azangi patience aza lokola moto epilepsie na kati ya molimo.
wa kiroho. Merci.
Haleluya.
Quatre piliers qui manifestent la patience.
Na kitu cha nne, na nguzo nne ambayo inaonyesha uvumilivu
C'est comme, je viens de dire, l'école de la patience.
ni shule ya uvumilivu.
Kama hauyaingiaka pale,
Kama unakosa pale makambo ya Nzambe MCSA okosimba te.
vitu vya Mungu wa MCSA hautavipata. Ya kwanza, andika.
Kitu cha kwanza, koma kaka na sukisi na silisi.
Sina maliza hapo. Premier pilier qui montre que cet homme, il est patient.
Na nguzo ya kwanza ambayo inaonyesha kama huyu mtu ni mvumilivu na kujishusha,
L'humiliation. Non, l'humiliation.
kushuka, kunyenyekea, kuzaraulika.
Merci maman.
Amen.
Madharau sina kuatake, unapikle.
Mazaraulika. Wakati wanakudharau osimbi makasi.
Madharau sina kuyaka, unavala casque, unavala kinguo kigunia kia.
Kuzaraulika ntango ekomeli yo, okolata casque, okolata kielambaka monene.
Mimi naona mtu anavala nguo
Namoni moto alati elamba,
banamuita Bartimée.
babengi ye Bartimée.
Hata unanisahau yeye, niko hapa tu.
Ata bototolanga ndenge nini, naza kaka awa.
Hata wanakusema yeye, bakia kukanisa MCSA.
Ata balobi ndenge nini, okoka na MCSA.
Bakia lule lunguo lutakuprotéger.
Tikala elamba wana ekobatela yo.
Sasa mimi naona lule lunguo ndio wanaita imani.
Ntango namoni elamba wana, babengi yango elikia.
La foi.
Elikia, moto azangi elikia
Mtu mwenye akwake na imani anatupaka maisha ya Ukristo mbio sana.
abwakaka bokristo na ye bakutoki po batongi ye okimi eglize.
Jua nikusema unakimbia pale kanisa. Mbona mimi alinisemaka?
Nga batongaka ngai, bakendaka kofunda ngai epa baboti, nalelaka mpinzoli, nabeti mabolongo na ngai, nalobi: mama, limbisa ngai, Nzambe na yo alimbisa ngai, ata soki nasalaki bongo te, limbisa ngai kaka.
Mbona mimi alinani chongea kwa wazazi yangu? Nikalia mimi machozi, nikapiga migulu magoti, nikalia mama, nisamehe. Mungu wako anisamehe. Hata kama sikufanya, nisamehe. Nikaona mama na anaanza nini?
Mama abandi kolela, abandi kolenga.
Kaanza trembler. Kumbe mtu anakuwa na patience.
Soki moto azalaka na patience, atalaka maloba ya bato te, batongi ya bato te, po azalaka na miso eza lokola ya bato te.
Hangaikake na maneno. Hangaikake na masemi ya dunia. Jua anakuwa na macho yenye tofauti na dunia. Mimi naambia mtu mmoja hapa leo, kuwa na macho ya kiroho, usikuwe na macho ya wanadamu.
Oyebisa moto moko miso ya nzoto beta tika makambo batonga yo, eza makambo te, tonga yo eza makambo miso na yo eza ya nzoto te, miso na yo
Bakupige vita, usihangaike. Bakuseme, usihangaike. Bakutete mfamie, usihangaike. Juu macho yako haiko ya kutetewa. Macho yako iko ya Inazogezaka mtu mu témoignage yake.
Epusaka moto na témoignage na ye. Alleluya.
Humiliation inapatiaka mtu jina haende ya kukuwa nayo.
Mazarau epesaka moto kombo azalaki nango te.
Mama yangu Yesu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we.
Mama na ngai. Alleluya, alleluya, amena.
Ana wanamsahau.
Batioli Ana.
Asime ona hii mama, ona hii baba, hii baba Abraham.
Talaki mama oyo, kipapa Abrahamu oyo abotaka ndenge ngomba.
Ona kizalani na nikipotea. Unaona mtu mwenye humiliation.
Ntango oza na kati ya humiliation, balatisaka yo elamba ekoki yo juste juste
Wanamvalishaka veste ya juste au corps. Ya madharau wanamvalisha hayo.
ya négligence, bakolatisa yo kokoka yo juste juste au corps, okoki kobouger na kati te mpo na humiliation.
Wanamvalisha nguo na kuenea. Manake juste au corps. Hakuna kisu bouger. Humiliation ni wakati na kuyaka na ni wakati na pita.
Eza na ngonga eyaka, eza na ngonga elekaka. Alleluya.
Ya pili, kutupiliwa.
Ya mibale, kobwakama.
Kutupiliwa.
Kobwakama.
Nilitupiliwa mimi.
Nabwakisamaka ngai, babwakaka ngai.
Nilitupiliwa mimi. Mama mzee.
Mama na ngai, umela, umela mama.
Tuko na mipanga, mtu anataka cheza tunashimamisha mipanga.
Tozali na machette, moto alingi ata yeba, totelemisi yango.
Hautaenda sile unaenda huku na Papiere wanaya laumu.
Oo, tokei boye na boye te. Bapierre baza awa.
Unafanya blague tunashimamisha mpanga.
Osali blague, tolongoli machette na biso.
Comme ça ufanye ile unataka.
Sala oyo olingi sikoyo, kasi machette ekotelema.
Mais mpanga itasimama. Na sisi itasimama.
Na ntango kotelema, ekokita te.
Le rejet
Kutupiliwa
ni njia ingine ya kugundua kama huyu mtu yuko na patience.
eza nzela ya koyeba ke yo oza na patience.
La parole de Dieu dit ceci.
Neno la Mungu linasema
Dieu est venu en Israël, mais Israël l'a rejeté.
Mungu amekuja Israeli, lakini Israeli ilimkataa.
Israël l'a abandonné.
Israeli ilimkataa.
Israël a tourné les dos.
Israeli aligeuza mgongo.
Mais gloire à Dieu, maman Pasteur Kalita.
Lakini utukufu kwa Mungu, akageukia walio wake
Il est tourné chez les siens. Kubenye wakukubaliwa wakukuwa na ile neema.
au bazalaki koyeba ye te.
Mimi na wewe hatukukuwa na ile neema ya kuitiwa watoto ya Mungu.
Ngai oyo tozalaki na ngolu wana ya kobengama bana na Nzambe, tozalaki na ngolu te ya kotelema liboso na bino mpe nateya.
Sikukuwa na neema mie ya kusimama mbele yenu na niko nahubiri. Nililala usubuhi munganda.
Nalalaki na nganda, nasalaki babosoto ebele, nazalaki liboso ya porte kokota epai ya banganga-nkisi.
Mie nilifanya vitu na vitu. Mie nilikuwa mbele ya mlango kuingia kuwafunga. Lakini kumbe le Dieu de rejet ananiambia hapa haiko fasi yako.
Kasi nzokande Mungu akutupiliwa ayebisi nga eza esika na yo te, esika to na église.
Fasi yako ni mukanisa. Sawa na kukatala mule, sawa mfamia watakutupa.
Wakati wanakukataka bakobwaka wana famille Nzambe mama akoya komimonisa na kati ya bomoi na yo.
Mie Mungu wa mama Ashe ndajirévéler autrement ku maisha yako. Niliitana mfamia nilitupa.
Nafandaki na famille, baboyaki ngai, batona babilai minei ebele
Mama mwenye unapiga miai ile ya bwana yake na yake yeye.
ya ye moko, ya mobali na ye na ya bana na ye.
Kisha ananiambia wewe ile maombi yako wewe ndio jitafsiri.
Ayebisi ngai yo baprière nokende koluka biloko na yo.
Nikasema mimi nilifanyaka nini?
Ngai nasalaka nini, Nzambe, mpona mbotama na kati ya famille oyo nanyokwami?
Juu nizaliwe mwingi sasa. Mbona ninateseka mie? Maisha inatumaka mtu anafanya vitu vya kufanya.
Vie etikaka moto asala oyo alingaki kosala te.
Unaona mtu anaenda kwa baraka.
Soki moto akomi ndumba, ezali ye te, eza ye te, ezalaka kobwakisama.
Haiko yeye. Haiko yeye. Esprit ya rejet. Ndio maana chaque vendredi humu tunaambiaka Mungu merci.
Nde yango chaque vendredi toyebisaka Nzambe merci mpo alakisaka mama
Juu anarevelaka mama, mukimbize roho ya rejet.
kokimisa motema rejet, motema ya kobwakama eza mabe makasi.
Mukimbize roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ni ya mubaya. Mimi nilikataliwa, ikanibeba mu maisha singelipaswa kufanya.
Nga naboyamaka, ekomi nga na vie nalingaki kosala te.
Nikakuwa mkahaba mkubwa mimi.
Nakomi ndumba monene,
Nikakuwa mlevi wa ajabu.
momeli masanga ya kokamwa.
Rejet inalalamika kumutu.
Ntango kobwakisama egangaka na kati ya motu,
Wengine esprit namfuataka ni ya vengeance.
ezalaka na motema mosusu elandaka ye ya vengeance.
Anataka ajilipishie kisasi.
Alingaka afutisa bato banyokolaki ye.
Isi mimi nilikomala bila mama.
Ndenge nakolaka nazangi mama na ngai akufaka, nabiki na kati ya banganda, nakobebisa bana misusu ngai mpe nabandi kofutisa na bato mosusu, na bana ya bato.
Nikaishi kwa manganga. Na mimi naharibisha watoto wengine. Kaanza jilipishia na mimi kisasi. Watoto wengine. Yesu.
Mimi unaona banitoshesha kama mimba za
Omoni nga natelemi na sopa bazemi ebele.
nilitoshesha mamimba za mingi.
Nalongolisa bazemi ebele.
Wewe Mungu anacheza na Mungu, cheza na Mungu.
Yo ozosakana na Nzambe, sakana malamu.
Mungu anacheza na Yesu, cheza.
Ozosakana na Yesu, sakana malamu.
Nijo uelewa thamani ya
Mpo nano oyebi valeur na ye te.
sotapata sida ndio utajua.
Ntango okomema sida kuna nde okoyeba.
Sotapata vitu kule ndio utajua.
Ntango okozwa libabe kuna nde okoyeba.
Mungu atumikagi na viozo.
Nzambe asalaka na makambo epola te.
Mungu anatumika na watu wakali wazima.
Nzambe asalaka na oyo bazali nano malamu na makasi.
Mie nilitosha vitu
Nga nabimisaka biloko.
mpaka mtoto wa watu akaanza senye,
Ti mwana bato makila ebandi kotanga.
mtoto wa roulage,
Azalaki mwana ya roulage.
nikakimbia Goma.
Nakimi Goma.
Siheshimie maisha mwingine,
Tosa vie ya moninga na yo.
siheshimie maisha mwingine.
Tosa vie ya moninga na yo.
Tulikutana na mkanisa
Tokutani na église po tobenga na bandeko.
ni juu tuitie wandugu, hatuitiwe mkanisa juu tuko maadui.
Toya na église po toza binemi te.
Siku adui wako waona
Naza ennemi na yo te, oza ennemi na ngai te.
jishusha miguu ya Mungu wa wazazi.
Kitia na se ya makolo ya Nzambe ya baboti.
Mungu anapenda mtu anashuka.
Nzambe alingaka moto akitaka.
Humiliez-vous sous la main puissante de Dieu.
Mushuke chini ya mkono wa ushindi wa Mungu.
Ya kushangaza, ule fille akaendaka na hazala.
Ya kokamwisa. Fille wana akenda ti lelo abota nanu te.
Muba Kongo na hazala.
Aza na Bakongo nanu abota te.
Sema mule mtoto angelibaka roi.
Ntango mosusu mwana na ye alingaki azala mokonzi.
Sema ule mtoto angelibaka bibi ya mfalme.
Ntango azalaki azala mwasi ya mokonzi.
Mais juu yangu mie, esprit ya vengeance ifika kutoka
Kasi mpo na ngai, esprit ya vengeance egangi na kati na ngai. Yesu,
juu ya nini?
mpo na nini walinitupaka?
J'ai été rejeté. Troisième pilier,
Nguzo ya tatu,
la confusion.
kuchanganyikiwa.
Ndio. Sasa uko mvia patience, watu wanaona sitachanganyikiwa.
Ntango oza na vie ya patience, bakanisaka motu ezosala malamu te.
Maisha yote yanakuwa noir.
Vie nyonso ekomi molili.
Unagusa huku inakataa.
Osimba koto eboyi, unagusa huku inakatala.
Tu touches ici, ça refuse. Tu es dans une relation de mariage,
Uko katika ufunuo wa ndoa, uhusiano wa ndoa inakatala.
ça refuse. Pourquoi?
Kwa nini?
La confusion s'est attachée à ta vie.
Mchanganyiko inafungana na maisha yako.
Je dis à quelqu'un, même si tu passes par la confusion,
Naambia mtu mmoja, hata kama unapitia ndani ya mchanganyiko, hautakufa, hautakufa, wewe hautakufa, hautakufa, hautakufa.
tu ne mourras pas. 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 La confusion.
Kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa.
La confusion. Fia chakomana.
Fille akoli, asi akoli makasi,
Kaka chakomana. Na hiyo ndipo mnamwona unacheza mambo na mbele ya mpango.
omoni azobesakana mangura mbele, aza na dame, azali sinzili mpe aza licencié.
Hii unacheza ndani pale mbele ya mlango. Anakuwa zamu. Na anakuwa ni licencié. Usimdharau.
Yo kotiola ye te, aza na porte abengi confusion.
Iko mlango wanaita confusion. Kila kitu kina mwanzo na kila kitu kina mwisho.
Eloko osala ebandeli ezalaka na suka nango.
Lakini ilifaa kuvumilia.
Inaomba kuvumilia, zala patient, kolia mbuma oyo ekoli malamu ya suka babengi yango kobukana, kuvunjika.
Vumilia, utakula matunda yenye naivya. Na ya mwisho anaita brisement. Brisement. Wewe unataka kuvunjika jua nini?
Obenga buka mpo na nini?
Jua nini?
Mpo na nini lolendo?
Suvunjike.
Itika kuvunjika,
Suvunjike.
bukana.
Jacob aliitika kuvunjika ndio maana waliita Israeli.
Jacob andimaki kobukana, babengi ye Israele.
Si tu ne veux pas être brisé, il n'y a pas un nouveau nom de loi.
Kama upendi kuvunjika, hakutakuwa jina ya utukufu utapewa,
Le brisement est très important.
lakini kuvunjwa ni ya maana.
Ndio bwana kiburi si unaona eh?
Yo oza na lolendo na kati na yo,
Mama anashua si mwana kiburi.
mama.
Mama anashua.
Haleluya,
Na mama bwana wewe na kiburi.
azalaki na lolendo.
Wewe utanichezea?
Osakana te na papa Pascal à l'époque,
Tunaona hivi tu
komona ye kaka boye te.
Yesu amefanya.
Yesu asali mosala.
Hawezi simama mbele yangu tena niko nasema.
Okotelema te liboso na ye boye te.
Naita watakulalisha chini utapata fimbo.
Okozwa fimbo ya mbula na yo te.
Mama Gisèle yeye anajua.
Mama Gisèle ayebi.
Bwana yake anajua.
Papa ayebi.
Entre parenthèses, sikuwa wa blague.
Entre parenthèses. Nazalaka moto ya maseki te.
Mais tellement Mungu anasema kisha huko wa blague na mimi sitakuwa wa blague kwako.
Ndenge Nzambe azoloba, ndenge osala blague te, nga nakozala blague te mpo na yo.
Ukapenda jipandisha, Mungu atakukanyaga na kufanya upasuaji.
Soki olingi komitombola, Nzambe akofina-fina yo, akosala yo moto na pamba.
Mpaka inafika wakati sasa nikakosa vyote.
Ekomi esika nazangi nyonso,
Bila za kula sasa mchanga.
nabandi kolia sikoyo mabele,
Wakulima benye.
na kopesa nga lipa, nakomona ye moto ya motuya, aza ya ngai ya kati ya makasi.
Mimi namuona vraiment ule ni wangu wa terrible. Wa terrible. Papa ndo anajua basi watu kwa Kinshasa. Mimi namaliza.
Papa Antoine ayebi esika kuna na Kinshasa, ayebi
Mimi namaliza papa. Mimi namaliza. Tulikuwa Kinshasa huwezi fanya blague.
Kinshasa kosala maseki te.
Pesa Mungu alinitosha kule.
Ntango Nzambe alongolaki ngai kuna, aye kofina nga na kati ya Goma,
Akakaa sana mvira tu. Nilianza panda aller retour na mama.
nabandaki kokende na mapapa aller retour.
Sasa Mungu anataka kupatia roho ya patience.
Soki Nzambe nga apesa motema patience, alongolaka motema ya soni, motema ya soni, soni
Anatoshaka roho ya haya. Roho ya haya. Roho ya haya. Inaanza kuwa tatizo piki.
kuna na Katindo, kuna na pique-nique, tina église moko na ville 4 heures, nakende église 19 heures, nde nazozonga aller retour na makolo na mapapa, mbula na mbula.
Mpaka mkanisa moyo mumfili. 4 heures du matin. Mimi naenda kanisa. 19 heures. Mimi narudia. Aller retour. Miaka na miaka. Kumbe Mungu ananitosha roho ya nini?
Soka Nzambe azolongolanga motema ya soni, ya soni na ya lolendo.
Ya nini? Ya nini? Na ya kiburi. Sasa nilikuwa natembeaka, kuna watu huku nyuma yangu.
Ntango ya kotambola, bato na nsima na ngai, nalobi awa nzoka nde nazoloba bato oyo nde bakotina misapi lobi.
Ninasema hapa njoo. Kumbe neno nasema wale watu njoo watakushika vidole kesho. Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme.
Alana moto ambao amejipatia kwa mwanadamu.
Sasa nilitourne kwa Mungu sasa.
Wakati nigeukia Mungu, nabotamaki moto ya sika, nabotamaki na kati ya libumu ya mama.
Nikazalika mpya. Nikaenda zalika mtumbu ya mama. Nikasema hapa ndio sitagongana tena.
Nalobi awa nde nakolongwaka lisusu te.
Mimi nataka déclarer kwa mtu mmoja.
Nataka ambia mtu moya, kolongwa na makolo oyo te, longola soni, ata soki oliaka te, longola soni, ata soki na mobali te, longola soni, ata soki oliaka spaghetti te, longola soni.
Usitokane mwili miguu. Tosha haya. Hata kama haukulake, tosha haya. Hata kama hujaolewa, tosha haya. Hata kama haukulake spaghetti, tosha haya.
Mpona libumu oyo ntango okobotama ya sika, okolia frite, okolia frite, okolia mariage, okolia bomengo.
Muitumbu, sasa utazalika upya, utakula vite, utakula vite, utakula mariage, utakula heshima. Juu ya nini?
Mpona nini?
Ulinyenyekea na Mungu akakupatia jina ingine.
Okitaki Nzambe lisusu.
Mimi naambia mtu mmoja hapa leo, usiogope, usiogope.
Yebisi moto moko lelo, kobanga te, kobanga te.
Jina ingine inakuya, jina ingine inakuya, jina ya maana inakuya, jina ya heshima inakuya, jina ya mzuri inakuya, baraka ile inakuya, maombi inakuya, fanya kazi.
Kombo mosusu ezoya, kombo mosusu ezoya, kombo ya malamu ezoya, botosi, malamu. Haleluya, haleluya.
Maombi ndio ulikuwa naomba haitakufa bure, haitapita bure.
Ekoleka pamba te, ekoleka
Juu